Uchambuzi mchana huu unaanzia moja kwa moja huko Marekani, wakati taifa hilo likiendelea kusubiri kwa hamu kuu kujua nani ataibuka mshindi wa urais. Mgombea wa chama cha Democratic Joe Biden ameendelea kupata kura zaidi katika majimbo yenye ushindani mkali, hasa Georgia na Pennsylvania. Hayo yanajiri wakati Rais Donald Trump akidai kwa mara nyingine bila ya kutoa ushahidi kuwa wizi wa kura unafanywa dhidi yake. John Juma na mengi zaidi.
Kulingana na kura maalum zinazobaini nani mshindi wa urais, yaani electoral votes kwa Kiingereza, Biden anazo jumla ya kura 253 huku Rais Donald Trump akiwa na kura 214. Hayo ni kulingana na baadhi ya vituo vya televisheni nchini humo. Lakini kulingana na shirika la habari la Associated Press pamoja na kituo cha Fox News, Biden anaongoza kwa jumla ya kura 264 ikiwa amejumuisha pia kura kutoka jimbo la Arizona. Mshindi anahitajika kupata kura maalum zisizopungua 270. Joe Biden aliye na umri wa miaka 77 na ambaye pia ni makamu wa zamani wa rais huenda akawa rais mpya ikiwa atashinda kura katika jimbo la Pennsylvania au kwa kushinda majimbo mawili kati ya Georgia, Nevada na Arizona. Nafasi ya Rais Trump kushinda inaonekana kuendelea kuwa ndogo, kwani anahitajika kupata ushindi kwenye majimbo ya Pennsylvania na Georgia na pia ampiku Biden katika majimbo ya Nevada na Arizona. Katika jimbo la Pennsylvania ambalo lina jumla ya kura maalum 20, Biden amepunguza pengo lililokuwa kati yake na Trump, ambapo kwa sasa Trump yuko mbele yake kwa kura 18,000 pekee. Ilitarajiwa kuwa Biden ataendelea kupata kura zaidi katika majimbo hayo kadri kura zinavyoendelea kuhesabiwa, hasa ikizingatiwa maeneo yaliyosalia ni ngome ya chama cha Democratic ikiwemo Philadelphia na Atlanta. Lakini katika jimbo la Arizona, Trump pia alipunguza pengo lililokuwa kati yake na Biden, na sasa Biden amemshinda kwa kura 47,000 pekee. Vilevile katika jimbo la Nevada, Biden anaongoza kwa tofauti ya kura 12,000. Katika shambulizi lisilo la kawaida dhidi ya mchakato wa kidemokrasia, Rais Trump mwenye umri wa miaka 74 akiwa katika ikulu alidai kuwa wizi wa uchaguzi unafanywa dhidi yake, lakini bila ya kutoa ushahidi wowote.
And we think we will win the election very easily. We think there's going to be a lot of litigation because we have so much evidence, so much proof, and it's going to end up perhaps at
Tunadhani tutashinda uchaguzi kwa urahisi sana. Kutakuwa na kesi nyingi. Tunao ushahidi mwingi sana ambao labda utaishia katika mahakama ya juu nchini.
the highest court in the land.
Tutaona.
We'll see.
Kutakuwa na mashtaka mengi kwa sababu hatuwezi kuibiwa uchaguzi kwa njia hii.
But we think there'll be a lot of litigation because we can't have an election stolen like this. Now, we won the case.
Aliendelea kuyarudia madai hayo kwa takriban dakika 15 na alipomaliza aliondoka bila kukubali kuulizwa maswali. Biden ambaye awali aliwahimiza Wamarekani kuwa na subra mnamo wakati kura zikihesabiwa, alijibu kupitia ukurasa wake wa Twitter akisema hakuna atakayeichukua demokrasia yao kutoka kwao. Hapo jana timu ya kampeni ya Trump iliwasilisha kesi kadhaa mahakamani, lakini majaji katika majimbo ya Georgia na Michigan walizitupa nje. Ikiwa ni siku 3 sasa baada ya uchaguzi kufanywa, maafisa wa uchaguzi katika majimbo ya Pennsylvania na Georgia wameelezea matumaini yao kwamba watamaliza mchakato wa kuhesabu na kujumuisha kura leo Ijumaa. Lakini Nevada na Arizona, zoezi hilo linatarajiwa kuendelea kwa siku chache zaidi.
Haya, wakati hayo yakiendelea, taarifa ambazo zinaingia hivi sasa ni kwamba Joe Biden tayari anaongoza katika jimbo la Georgia kulingana na kituo cha utangazaji cha CNN. Biden kwa sasa anaongoza kwa kura 917 dhidi ya mpinzani wake Donald Trump. Tutaendelea kukujuza msikilizaji yale yanayoendelea kujitokeza katika uchaguzi huu wenye ushindani mkali huko Marekani.